Bwana Yesu asifiwe. Mungu akubariki sana kwa kufungua channel yangu ya YouTube, na ili uweze kuendelea mafundisho, kuendelea kupata mafundisho yote ambayo ninapost kwenye channel yangu ya YouTube, usisahau kusubscribe. Lakini pia usisahau kuwashirikisha watu wengine mafundisho haya ambayo wewe umeyapata. Mungu akubariki sana. Leo tutakwenda kuangalia kujifunza changamoto katika ndoa. Changamoto katika ndoa. Changamoto katika ndoa. Kuna changamoto nyingi sana katika ndoa. Watu wengi wanalia kwenye ndoa zao. Watu wengi wanateseka kwenye ndoa zao. Watu wengi wanateseka kwenye ndoa zao. Mpaka kuna maneno ambayo yameibuka kwamba ndoa ni ndoano. Imefika wakati ambapo hata vijana wanakuwa na wasiwasi, wanakuwa na woga hata kuingia kwenye ndoa. Kwa sababu wanaposhuhudia, wanapoona wale ambao wameoana jinsi wanavyoteseka, wanaona kwamba hakuna sababu yote hata wakati mwingine ya kuoa. Hakuna sababu yote ya kuoa. Watu wengi wanateseka kwenye ndoa zao. Watu wengi wanapata wakati mgumu kwenye ndoa zao. Kwenye ndoa zao. Changamoto zimekuwa nyingi kuliko ilivyokuwa zamani. Na zitaendelea kuongezeka, zitaendelea kuongezeka. Na zitaendelea kuongezeka. Kwa ni muhimu sana tukajifunza habari ya changamoto hizi ndoa ili ujue unaweza ukaziepuka. Unaweza ukaziepuka vipi hizi ndoa? Kwa sababu kuepuka kuwa na amani katika ndoa inawezekana. Kuwa na amani katika ndoa inawezekana. Kumbuka, ndoa haina dini. Ndoa haina dini. Ndoa haina dini. Na mwanzilishi wa ndoa ni Mungu mwenyewe. Mwanzo 2:8. Mwanzo 2:8 nasema hivi: Bwana akasema, Bwana Mungu akasema, si vema huyo mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Mwanzilishi wa ndoa ni Mungu mwenyewe. Ni Mungu mwenyewe. Na kama mwanzilishi wa ndoa ni Mungu mwenyewe, wanandoa lazima wawe na Mungu. Lazima wawe na Mungu. Ndoa yako haiwezi kuwa na amani kama Mungu hayupo kwenye ndoa. Kama Mungu hayupo kwenye ndoa. Changamoto, kwa hiyo changamoto namba moja ya ndoa nyingi ambazo ndoa nyingi sasa. Changamoto namba moja ya ndoa nyingi ni ndoa kutokuwa na Mungu katikati. Kutokuwa na Mungu. Ni ndoa kutokuwa na Mungu. Kumbuka nasema kwamba mwanzilishi wa ndoa ni Mungu mwenyewe. Ni Mungu mwenyewe. Na Mungu ameweka kanuni zake. Mungu ameweka taratibu zake. Ameweka taratibu zake kwamba ili hicho alichokianzisha kiweze kufanikiwa, ili hicho ambacho amekianzisha kiweze kuwa na amani, ameweka maelekezo kwenye neno lake. Ameweka maelekezo kwenye neno lake. Ndoa yoyote yule ambayo imemweka Mungu pembeni hawezi kuwa na amani, hawezi kuwa na furaha. Hawezi kuwa na furaha. Amani haitatawala kwenye ndoa. Furaha haitatawala kwenye ndoa. Haitatawala kwenye ndoa. Wapo wanandoa wengi ambao wamemweka Mungu pembeni, wamemweka mwanzilishi wa ndoa pembeni, na wanashangaa kwa nini ndoa yao haina amani. Wanashangaa kwa nini ndoa yao haina furaha. Kwa changamoto namba moja ya ndoa nyingi ni kutokuwa na Mungu. Kutokuwa na Mungu. Kutokuwa na Mungu. Kutokuwa na Mungu. Mungu asipokuwepo kwenye hiyo ndoa, Mungu asipotawala kwenye hiyo ndoa, hiyo ndoa lazima itakuwa na shida tu. Tunamhitaji Mungu kwenye ndoa zetu. Tunamhitaji Mungu kwenye mahusiano yetu. Huwezi kupuuzia mwanzilishi wa ndoa, alafu kawa unategemea amani kwenye ndoa yako. Huwezi kupuuzia maelekezo ya kitu chochote kile, huwezi kupuuzia maelekezo ya kitu chochote kile afu kawa salama. Mungu ameweka wazi kwenye neno lake namna gani mume na mke wanatakiwa kuishi. Mungu peke yake ndio anaweza kudumisha amani kwenye ndoa zetu. Mungu peke yake ndio anaweza kudumisha furaha kwenye ndoa zetu. Mungu peke yako, peke yake, peke yake. Kwa changamoto moja na kubwa katika ndoa ni kutokuwa na Mungu. Kutokuwa na Mungu. Ninapozungumzia kwamba kutokuwa na Mungu, maana yake hiyo ndoa imepuuzia kile ambacho Mungu anaagiza juu ya mume na mke. Juu ya mume na mke. Lakini changamoto namba mbili Ni kutotoka kwa wazazi. Ni kutotoka kwa wazazi. Ni kutotoka kwa wazazi. Ndoa nyingi zimekuwa hazina amani kwa sababu ya wanandoa kutotoka kwa wazazi. Biblia inasema kwenye Mwanzo 2:24, inasema hivi: kwa hiyo mwanaume atamwacha baba yake na mama yake, naye ataambatana na mkewe, nao watakuwa mwili mmoja. Kutotoka kwa wazazi. Hili nalo limekuwa ni changamoto kubwa. Kijana anaoa na anamweka binti kwa wazazi wake. Hakuna binti yoyote yule anayeolewa ambaye hataki uhuru. Binti anapoolewa anataka awe huru, anataka awe na sehemu yake, sehemu yake ya kujitegemea, sehemu yake ya kujitegemea. Kwa neno la Mungu liko wazi, liko wazi na kwamba kwa hiyo mwanaume atamwacha baba yake na mama yake. Sio kwamba ataoa alafu akae na mke wake kwa wazazi wake. Atamwacha baba yake na mama yake, naye ataambatana na mke wake, ataambatana na mkewe, na hao watakuwa mwili mmoja. Wapo vijana wengi ambao wameoa alafu wanakaa na wake zao kwa wazazi wao, alafu anashangaa kwa nini ndoa yake haina amani, anashangaa kwa nini ndoa yake haina furaha. Ni kwa sababu amekiuka maagizo ya mwanzilishi wa ndoa. Mwanzilishi wa ndoa amesema kwamba kwa hiyo mwanaume atamwacha baba yake na mama yake. Mwanaume sharti uwe na sehemu yako mwenyewe. Kama nyinyi mmeoana, muwe na sehemu yake mwenyewe, muwe na sehemu yenu mwenyewe, muwe na sehemu yenu mwenyewe. Sasa atamwacha baba yake na mama yake, ataambatana na mke wake, ataambatana na mke wake, ataambatana na mke wake. Ni upungufu mkubwa kumwoa mke wako na kukaa kwa wazazi. Ni upungufu mkubwa, ni upungufu mkubwa. Amani haitakuwepo kwenye ndoa, kwa sababu kila binti yoyote anayeolewa anataka uhuru, anataka ajitegemee, anataka ajitegemee. Lakini pia kutoka kwa wazazi tunaweza tukaelezea pia kwa upande mwingine wa shilingi. Tunatakiwa pia mbali na kutoka kwa wazazi physically, mbali na kutoka kwa wazazi kimwili, tunatakiwa kutoka kwa wazazi kiakili. Kiakili. Nataka kutoka kwa wazazi kiakili. Kuna watu wengine wameoa lakini bado kila kitu wanauliza wazazi wao. Kuna watu mabinti wengine wameolewa lakini bado kila kitu wanauliza wazazi wao. Na wakati mwingine hata ikitokea kutokuelewana tu, mmoja anaweza nitarudi nyumbani, nitarudi nyumbani. Maanake huyo mtu hajatoka nyumbani kwake, hajatoka kwa wazazi. Hajatoka kwa wazazi. Watu wanaooana ni watu waliokomaa. Kwa kama wewe umeoa na umeolewa, lakini kila jambo unawauliza wazazi, maanake wewe hujatoka kwa wazazi, na unashangaa kwa nini ndoa yako haina amani. Ndoa yako haina amani kwa sababu bado haujatoka kwa wazazi. Bado haujatoka kwa wazazi. Bado haujatoka kwa wazazi. Kitendo cha kila kitu kuwauliza wazazi, maanake wewe ni mvulana, wewe ni msichana. Nakumbuka kwamba ndoa ni kwa ajili ya watu waliokomaa, sio kwa ajili ya wavulana wala sio kwa ajili ya wasichana. Ni wanaume ndio wanaoruhusiwa kuoa, ni mabinti ndio wanaoruhusiwa kuolewa, watu ambao wanaweza kutatua changamoto nyingi za maisha. Kwa changamoto namba 2 ya ndoa ambayo imepelekea ndoa nyingi kutokuwa na ndoa, baadhi ya ndoa kutokuwa na amani, ni kutotoka kwa wazazi. Biblia inasema mwanaume atamwacha babake na mamake, ataambatana na mkeo. Lakini pia mke naye ataondoka kwa wazazi, ataambatana na mkeo. Nimesema kwamba kuna maana mbili, kuondoka kwa maana ya physically, kutoka eneo ambalo wazazi wako wanaishi na kwenda kwenye eneo la kwenu la kujitegemea, eneo ambalo mtakuwa huru kupanga mambo yenu, eneo ambalo mtakuwa huru kupangilia mambo yenu. Ni upungufu mkubwa, narudia tena, ni upungufu mkubwa kuoa na kumweka mke wako kwa wazazi. Ni upungufu mkubwa, ni upungufu mkubwa. Maanake inaonekana kwamba wewe umeoa bila hata kufanya maandalizi. Unaoweje alafu kamweka mke wako kwa wazazi? Huo ni upungufu mkubwa, na ndoa yako haitakuwa na amani. Na hiyo itakuwa ni chanzo cha changamoto nyingi ambazo utazipitia kwenye ndoa yako. Narudia kwamba kila binti anataka uhuru, ajitegemee. Ajitegemee. Hakuna binti anayetaka kupata maelekezo kutoka kwa mama mkwe au baba mkwe.
Hakuna binti anayetaka nani ya namna hiyo. Lakini pia tunapozungumzia habari ya kuacha baba na mama, kuanzia kiakili lazima uondokane na wazazi. Ni kweli kwamba kuna mambo mengine ambayo unaweza kuomba ushauri, lakini wewe kama kila jambo unauliza wazazi, manake wewe ulikuwa hujakomaa, hujatoka kwa wazazi wako. Kama wewe ni binti, kila kitu unamuuliza mamako. Kama wewe ni kijana wa kiume, kila kitu unauliza babako au mamako, manake wewe hujatoka kwa wazazi wako. Wapo watu wengi wameoa lakini hawajatoka kwa wazazi wao. Wako watu wengi, mabinti wengi wameoa lakini hawajatoka kwa wazazi wao. Hawajatoka kwa wazazi wao. Na wakati mwingine chochote ambacho wanaelekezwa na wazazi wao, pamoja na kuwa wamekwisha oana, ndicho wanachokifanyia kazi. Narudia tena, unaweza kuomba ushauri, lakini kwa sehemu kubwa mtu anapofikia hatua ya kuoa au kuolewa lazima aweze kutatua changamoto mbalimbali ambazo atapitia kwenye maisha. Kama wewe kila kitu unamuuliza mama yako, kila kitu unamuuliza baba yako, manake wewe haujakomaa, na hiyo ni chanzo cha changamoto kwenye maisha yako. Itakuwa ni chanzo cha changamoto kwenye maisha yako. Mungu akubariki sana kwa kusikiza mafundisho haya. Hii ni sehemu yetu ya kwanza, na sehemu yetu ya pili tutaangalia changamoto zingine za ndoa, changamoto zingine katika ndoa. Usiache kufuatilia mafundisho haya. Mungu akubariki na uwe na siku njema katika jina la Yesu, jina lenye uweza. Amen.